Kandara sakorobosiki. Kadabashakarabasaka. Dakarabashandarababa ya matora. Usiache kuomba, usiache kuomba. Lipo jambo Bwana anafanya. Lipo jambo Bwana anafanya. There is
Nimekaa kwenye kusoma kana kwamba kesho au dakika ijayo anafanya mtihani wa taifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio lengo la Injili. Tunapokosa kuitazama Injili kwa mfumo huo, maana yake tumekosa kuipokea Injili, tumekosa kupokea wito Kristo ambao aliwaachia wanafunzi. Maana yake Mkristo bila jitihada ya kujifunza sio Mkristo. Kwa sababu Mkristo yoyote, Mkristo maana yake anayemilikiwa na Kristo. Na mtu yoyote anayemilikiwa na Kristo amilikiwi na Kristo mpaka amejifunza kutoka kwa Kristo. Maana yake unapojiita Mkristo ni mtu ambaye umekaa kujifunza kutoka kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana jina Mkristo mara ya kwanza lilitokea wapi jamani? Antiokia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Paulo alikaa na watu wa Antiokia, na baada ya mwaka mmoja wale watu wakaitwa Wakristo. Ndio mara ya kwanza Wakristo inakuja. Lakini waliitwa Wakristo baada ya kukaa na Paulo kwa mwaka na kujifunza kutoka kwa Paulo kwa habari ya mambo amewaagiza watu ambao wanataka wamfuate. Kwa hiyo ili tujue ya kwamba wewe unamfuata Kristo, hatuangalii kwamba umezaliwa kwenye familia ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia kwamba wewe umekaa na kujifunza kutoka kwa Kristo. Na ndio maana katika kipindi cha nyuma wakati kanisa linaanza, ilikuwa haiwezekani mtu kuitwa Mkristo mpaka afundishwe maono ya kumfuata Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini Disciples of Jesus Christ ina maono. Ili mtu ahesabike kuwa memba, ili mtu ahesabike kuwa mwanajumuiya wa hapa, manake ni lazima aungane na maono. Asipoelewa maono, maana yake anakuwa hatembei katika barabara ambayo watu wenye maono wanatembea. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ili tutembee kwenye barabara ya Kristo ambayo anaitazamia tuitembelee, ili tutembee kwenye njia ya kumfuata Kristo, anasema mimi ni njia na kweli na uzima. Hauwezi ukafuata njia ya kweli na uzima kama haujakaa na kuwa mwanafunzi wa Kristo. Kwa sababu maana ya kuwa kwenye njia ya kweli na uzima sio kusema nimekuwa njia ya kweli na uzima, lakini ni kukaa miguuni kwa Kristo na kujifunza kwa habari ya njia ya kweli na uzima. Na ndio maana Ukristo ni darasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ninatamani tufahamu kitu gani ambacho tunakimiliki tunaposema kwamba sisi ni wanafunzi wa Kristo. Maanake tunamiliki kufundishwa na Kristo. Maanake kama kanisa likikosa kukaa kwenye darasa la kumjua Kristo, linakuwa limefeli Kristo alichokileta duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna shule yoyote ambayo haichukui muda. Jambo lolote ambalo linataka lizaliwe katika maisha ya mwanadamu linachukua muda. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mtoto anapoingia darasa la kwanza haruhusiwi akafika darasa la saba. Sana sana akifika darasa la tano kama ana akili sana ndio anaweza kufika darasa la saba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika muda wa mwaka mmoja anamaliza la kwanza, muda wa mwaka wa pili anaingia la pili. Maana yake katika safari ya imani ya kujifunza kutoka kwa Kristo, kuna kitu ambacho tunatakiwa kukithamini ni muda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho tunatakiwa kukithamini ni muda. Tunapokosa kuthamini muda, tumekosa kupata fundisho la Kristo kwa wakati.
Na tunapokosa kupata fundisho la Kristo kwa wakati, tunakuja kusumbuka mbele. Na tunapokuja kusumbuka mbele, tunakosa kumwamini Kristo katika uhalisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tambua thamani ya kumpokea Kristo. Kanisa la kwanza lilikaa katika miguu ya mitume kwa ajili ya kufundishwa maagizo ya Kristo. Hauwezi ukaenda ukaanza safari ambayo haujui ramani yake imekaje. Tunapokaa kujifunza kwa habari ya Kristo, tunajua ramani ya kumfuata Kristo ni ipi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapokosa kukaa kwenye miguu ya Kristo, manake tunaanza kumwamini Kristo ambaye hatujamjua. Kwa unaweza ukashangaa, unasema unamwamini Kristo, kumbe unaamini mti wa mgomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kuna sehemu Apolo alifika akafundisha, na alipofundisha kuna mambo mengine ya kuyafundisha kwa usahihi. Paulo alipokuja ilibidi afundishe. Maana yake kama ukikosea kukaa kwenye darasa la kujifunza kutoka kwa Kristo, umekosea kuamini. Maana imani yetu huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ndio maana Yesu anaambia wanafunzi wake, jiangalieni sana msikii au jiangalieni sana msikia. Kwa hiyo lengo la kwanza la Mkristo ambaye anasema mimi ni mwanafunzi wa Kristo, lengo lake la kwanza ni kumsikia Kristo, kujifunza kutoka kwa Kristo. Bwana asifiwe. Fungua Biblia kutoka kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 22. Biblia: taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo? Tarudia. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo? Huyu ni Yesu akati anafundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Yesu akati anafundisha. Biblia inasema Yesu akasema, taa ya mwili ni jicho. Taa ya mwili ni jicho. Kama jicho lako likiona nuru, basi mwili wako wote utaona nuru, utajazwa na nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kama jicho lako likiwa bovu, kama jicho lako likiwa bovu, maana yake jicho lako limekosa kuona nuru, basi mwili wako wote utajazwa na giza. Alafu anakuja anasema, kama hiyo nuru iliyo ndani yako ikiwa giza, basi si giza hilo. Kwenye Biblia ya Kiingereza ametafsiri vizuri. Amesema, and if the light in you is darkness, then how great and dense is the darkness. Kwamba nuru ya hiyo nuru iliyo ndani yako ikiwa giza, basi ni giza kuu namna gani lililopo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. How dense is the darkness? How great is the darkness that is in you? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake anachotuambia hivi, mlango, okay, nuru ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kwa haraka haraka, nataka kwa sehemu nifike. Bwana Yesu asifiwe. Nuru ni Yesu Kristo. Na Yesu Kristo amefunuliwa duniani katika mfumo wa maarifa. Ndio maana anasema ijue kweli, nayo kweli itakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nuru ya Kristo ndani yako, maana yake ni lazima uwe mwanafunzi wa Kristo, upate maarifa ya Kristo ili jicho lako lifunguke.
Kwa kumjua Kristo katika maarifa, ili nuru ya maarifa ingie ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokaa na kujifunza kwa Kristo, kuna maarifa ambayo Kristo anaachilia ndani yako. Kuna vitu ambavyo ulikuwa macho yako yanafunguka, unaanza kuvifahamu. Maana yake ile ni nuru tayari ambayo imepita kwenye jicho ambalo ndo mlango wa kuingia ndani ya mwili wako. Kwa hiyo mwili wako wote utaanza kujazwa na ile nuru ambayo jicho imeona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ndio kitu ambacho Mungu alikuwa anasema bustani ya Eden. Akamwambia Adam na mke wake ya kwamba msije, alimwambia Adam kwamba katika miti yote mtaweza kula, lakini katika mti wa ujuzi wa mema na mabaya msiguse, kwa sababu siku mtakayokula ule mti mtakufa hakika. Bwana Yesu asifiwe. Siku mtakayokula mtakufa hakika. Biblia imeishia hapo. Haikutuambia kula ule mti kunaleta maana gani kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shetani anapokuja kwa mfumo wa nyoka, Biblia inasema Mungu anajua siku mtakapokula mlango wa miili yenu utafunguka, macho yenu yatafunguka, mtajua mema na mabaya, mtafanana na Mungu, mtaishi milele. Kwa hiyo maana yake Mungu alikuwa anasema mtakufa kwa sababu kuna macho yalikuwa yanafunguliwa, kuna jambo jipya lilikuwa linazaliwa kwenye maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mti wa ujuzi, Kiingereza anasema the tree of the knowledge, the tree of the knowledge of good and evil. Maana yake macho yalifunguka. Macho yalipofunguka kila kitu kikabadilika. Kila kitu kilipobadilika, mfumo mzima ukabadilika. Kwa hiyo Kristo anapoongelea kwamba taa ya mwili ni jicho, anaongelea kitu ambacho ni very critical kwenye maisha ya mwanadamu, kwa sababu kupitia jicho maisha yanaweza kubadilishwa au maisha yanaweza kubaki vile vile. Manake kama Hawa asingegusa kutoka katika mti wa ujuzi wa mema na mabaya, maana yake macho yasingefunguliwa. Na kama macho yasingefunguliwa, maana yake mfumo wao wa utambuzi ungeendelea kuwa kama jinsi ambavyo umekuwa. Lakini walipogusa mti, macho akafunguliwa. Afu Yesu Kristo anakuja anatuambia ya kwamba taa ya mwili ni jicho. The eye, the light of the body, the eye. Taa ya mwili ni jicho. Manake unachokiona, jicho lako likifunguka, ufahamu wako ukifunguka, kusikia kitu kipya, kuna jambo jipya ambalo linakuwa limeumbika kwenye maisha yako. Na ndio maana shetani analiminya kanisa kujifunza kutoka kwa Kristo, kwa sababu anajua katika kujifunza kuna jambo jipya linazaliwa kwenye maisha yao. Na Kristo anasema enendeni ulimwenguni kote mkawafundishe watu wote kuwa wanafunzi wangu, kwa sababu anajua taa ya mwili ni jicho. Watakapokuwa wanafunzi, kuna jambo jipya litaumbika kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo jipya litaumbika. Unapokuwa mwanafunzi ukapata mwalimu mzuri wa hesabu, kuna ufahamu mpya unaopata, kuna viwango vipya unakuwa navyo. Unapokuwa mwanafunzi unapata mwalimu mzuri wa Kiingereza, kuna ufahamu mpya unaokuwa nao. Wenzako wakiwa wanasumbuka darasani, kuna jambo jipya ambalo umeshalipata. Unaweza ukasogea mbele ukawaelekeza wenzako kwamba hapa wanakuita huyu unaona njia fupi, sio njia fupi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Kristo anapowaita wanafunzi anawaagiza kwa mataifa, anasema nendeni mkawafanye watu wote wawe kwangu, wanifuate mimi, ili niwafungue macho. Ili niwafungue macho. Ndio maana anasema wafanyeni wote wawe wanafunzi. Maanake mtu yeyote ambaye anakataa kuwa mwanafunzi wa Kristo amekataa kufunguka macho. Kwa sababu mwalimu kazi yake ni kumfungua macho mwanafunzi kwa njia ambazo anazifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akati anamwambia Adam kula katika miti yote, maana yake hata mti wa uzima ulikuwa pale alikuwa anakula, lakini mti mmoja usile. Na maana Biblia inasema hivi, Ya mwanakondoo. Heri mtu yule ambaye anafua mavazi yake kwa damu ya mwanakondoo ili apate kuwa na amri ya kuendea mti wa uzima. Maana yake heri mtu yule ambaye amemkubali Kristo, ambaye amekaa katika miguu ya Kristo. Huyu mtu anafunguliwa macho ili aweze kuona njia ya kuendea mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ambacho Yesu Kristo anatufungua macho, na sababu ya kufunguliwa macho ni maalum kabisa. Sababu ipo maalum. Na maana kabla hujamfuata Kristo lazima ukubali kuwa mwanafunzi ili ufunguliwe macho, ujue Kristo ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Kristo anasema taa ya mwili ni jicho. Kama jicho likiona nuru, maanake kama jicho likifunguka kuona nuru, maana ina maana kama jicho linaona nuru, hilo jicho zima linaona nini jamani? Linaona nuru. Anasema kama jicho likifunguka kuona nuru, basi mwili wote, maanake mfumo wote wa ndani utakuwa umejazwa na nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maana neno la Mungu linakuwa lina uwezo hata kukuponya. Amezungumza mama. Manake jicho lako likifunguka kuona uponyaji, ile nuru moja kwa moja inaenda kukuponya. Saa zingine haihitaji maombi, inahitaji ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mtu ambaye anafanya huduma ya uponyaji au ana karama ya uponyaji lazima apite kwenye darasa na Roho Mtakatifu la kuona. Na maana ukiwa unaenda unaumwa, anapokuombea upone, sio kwamba anaukemea ugonjwa, hapana, haoni ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haoni ugonjwa. Kinachofanya upone sio maombi ya kukemea ugonjwa kwanza, hapana. Ni mtu ambaye anaukemea ugonjwa. Na ndio maana kwenye maombi tupo tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anachokifanya unapoomba, kwa mfano kama unaona tatizo, Bwana Yesu asifiwe, unaona mlima mkubwa mbele yako. Mbele za Mungu hakunaga mlima, hakunaga tatizo, hakunaga bahari, hakunaga miba, hakuna. Ila katika macho yako miba ipo. Kwa hiyo Mungu anachokifanya, analichukua jicho lake analiingiza kwenye kope zako hapa, uone kama yeye. Unapoona kama yeye unashangaa, kumbe tatizo hamna. Ndio maana huko kwenye mimi unashangaa nimepona. Umepona sio kwa sababu umeomba kwamba tatizo litoke, sio kwa sababu umelikemea tatizo, hapana, kwa sababu Mungu amechukua kwa ghafla ugonjwa ukapotea, sio kwa sababu umeukemea, kwa sababu haukuwepo tangia mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana anasema Roho Mtakatifu tuombea kwa kugua kusikuweza kutamkika, naye aijuae mioyo aijua nia ya Roho, maana huwaombea sawa na apendavyo. Ukisoma chini anasema hawa watakatifu waliochaguliwa wabadilishwe, wafananishwe na mfano wa nani? Wa mwana. Maana yake mwana haoni ugonjwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuombea, unaweza kuwa unaombea uchumi wako, unanena kwa lugha, unanena kwa lugha, rapo kosia, maindi yako, ufahamu wako umekaa kana kwamba unaongea uchumi, lakini Roho Mtakatifu anaomba jicho lako lione tofauti. Jicho lako linapoona tofauti, tatizo limeisha. Sio kwamba tatizo lilikuwepo, ni jinsi ulivyokuwa unaona. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu anasisitiza, anasema taa ya mwili ni jicho. Taa ya mwili ni jicho. Manake jicho lako linaonaje? How do you see? Na mwalimu kazi yake ni kukufundisha kuona. Manake Kristo anapoanza kukufundisha kuona, anaanza kukufundisha kuona uwe kama mwalimu. Yamfaa mwanafunzi kuwa kama mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Manake akikufundisha kuwa kama yeye, manake mfumo wako wa kuona unakuwa wa kwake. Ndio hapo anasema mtawekea mikono nao watapokea afya. Bwana Yesu asifiwe. Afya haiji kwa sababu afya ilikuwa mbaya, lakini ni mind perspective. Na maana Yesu katika Roho Mtakatifu anachofanya ni kubadilisha fikra, kwa sababu fikra, matatizo hayapo, ila Fikra ndo zinaona matatizo. Akibadilisha fikra hatuoni matatizo. Sio kwa sababu yalikuwa yakaondoka, ni kwa sababu hayakuwepo, ila ni mfumo wetu wa kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Darasa la Kristo ni muhimu kwa sababu linakutengeneza uhalisi ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Yoshua, kitabu hiki cha Torati kisitoke ndani yako. Meditate on it day and night. Tafakari yaliyomo ndani yake. Maana ya kutafakari, maana yake ingia humo ndani ili macho yaone. Ndipo utakapofanikiwa sana. Kwa nini utafanikiwa? Kwa sababu macho yameona. Sio kwamba kufanikiwa kulikuwepo. Hapana, hakukuwepo, ni kuona tu. Kwa hiyo Yesu anachohangaika nacho hapa, anataka abadilishe mind. Siongelei kwamba hauumii, unaumia ni kwa sababu unaona hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini fikra ikibadilishwa, maana yake kuona kwako kunakuwa ni tofauti. Na kuona kunapokuwa tofauti, maana yake kila kitu kinakuwa kimebadilika. Taa ya mwili ni jicho. Kama jicho likiona, mwili wote unajazwa na nuru. Manake kama ukikubali kufunguliwa macho, kubali kufunguliwa macho na Yesu Kristo. Unakubaliji kufunguliwa macho na Yesu Kristo? Ni lazima ukae darasani. Inawezekana ni mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu darasani, jifunze kwa habari ya nani? Ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Enendeni ulimwenguni wote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Maana yake make all people my disciples so that I can open their eyes, ili wafungue macho yao. Bwana Yesu asifiwe. Ili niwafungue macho yao. Kristo anachohitaji ni kukufungua macho. Akishakufungua macho, kuna masuala mengine yanayotusumbua hayasumbui tena kwa sababu amekufungua macho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unasumbuka na mume wako ndani, hamuelewani, lakini siku mtakapokaa na kuambiana matatizo, ghafla ugomvi unaisha. Sio kwa sababu kulikuwa na ugomvi, ni kwa sababu macho yenu yalikuwa hajafunguliwa kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unahangaika na logarithm, mwanafunzi hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mwalimu wako anayekufundishaga anakufundisha, he complicates the calculations. Bwana Yesu asifiwe. Ukija kupata mwalimu mzuri unasema kumbe ndo rahisi hivi. Shida sio kwamba ilikuwa ngumu, shida macho ya kwako hayakufunguliwa kuona. Kwa hiyo Kristo anapoongea kwa habari ya taa, anaongea kwa habari ya kitu makini ambacho kinabadilisha mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akaongelea kipengele cha pili, anasema kama jicho likiona giza, mwili wote utajazwa na giza. If your eye shall see darkness, your whole body shall be filled with darkness. Sasa ona giza sio kufumba macho. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Kuona giza sio kufunga macho. Na maana unapofunga macho sio kwamba imekuwa giza, lakini macho yako yanaona giza. Si tunaelewana watumishi wa Mungu? Yaani unapofumba macho sio kwamba huoni, unaona. Ile unachoona ni nini? Ni giza. Kwa hiyo anasema macho yako yakiona giza, kama ambavyo nimekuelekeza ya kwamba kuwa mwanafunzi wa Kristo tunafunguliwa macho kuona nuru. Maana yake ni ambayo yanafungua macho, tunapata kuiona nuru ambayo imefichika katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuona giza yetu yamefungwa katika maarifa ambayo anatunyima kuona nuru ambayo ipo ndani ya Kristo. Na Biblia inasema katika enzi za ujinga Mungu alijifanya kama haoni. Manake enzi za ujinga ni enzi ambazo hazina maarifa. Lakini kutokuwa na maarifa sio kwamba maarifa hayapo, ni maarifa ambayo hayafanyi macho yako yaone nuru. Na ndio maana Mungu wakati anaongea na Adam, Adam tayari alikuwa na maarifa. Alipomwambia tu usile kwenye ule mti. Kwa hiyo alikaa Katika maarifa ya kutokufunguka macho kwa sababu ya maarifa aliyopewa ya prohibition ya kugusa mti. Kwa hiyo maana yake kama macho yako hajafunguliwa kuona nuru, yamefunguliwa kuona giza, sio kwa sababu hujui tu, lakini kwa sababu kuna kitu ambacho unakijua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu amesema hivi, akaambia wanafunzi wake, mtahubiri Yerusalemu, mtaenda Judea, mtaenda Samaria na dunia yote. Anaposema Yerusalemu, maana yake mtawahubiria wana wa Israeli ambao wananijua kabisa, na maarifa yao ambao wananijua hajawafaa, ila ninawatuma katikati yao kwa sababu mnatakiwa muwaimarishe wapate kufunguka macho waone nuru yangu. Mtaenda Judea, mtaenda Samaria. Samaria, yule mwanamke Msamaria walikuwa wanatengana na Wayahudi kwa sababu wenyewe walikuwa wanaonekana kama waabudu Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na kama walikuwa waabudu Mungu wa kweli, maana yake kuna maarifa ya miungu mingine walikuwa nayo. Maana yake kama macho yao yameona tofauti na nuru ya Kristo, kuna maarifa mengine ambayo wanayo. Kwa hiyo wewe mwanafunzi wa Kristo ambaye jicho lako limefunguliwa kutoka kwa Kristo kuona nuru, unapoenda kwa watu wengine hauwakuti empty minded, hauwakuti hawajui kitu chochote, unawakuta wamejazwa na maarifa, lakini hayo maarifa yamefanya miili yao ijazwe na giza. Na ndio maana tunawahubiriaga wachawi kwa mfano. Mchawi ana maarifa, na maana anaweza akatuvuruga wote hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchawi ana maarifa, ndio maana anaweza akatufanyaje? Akatuvuruga. Kwa hiyo ili kumweza, ili kumhubiria, tunampa maarifa mapya. Na ndio maana ni hatari kwa kanisa kuingia ulimwenguni kabla halijafundishwa vizuri kufunguka macho katika nuru ya Kristo. Yaani ni hatari kumhubiri Kristo huku haujaimarishwa. Ndio maana Antiokia wale watu baada ya mwaka, yaani njoo nikwambie, mwaka mzima walikuwa hawana hadhi ya kuitwa Wakristo. Mwaka mzima. Sasa hiyo tunaposema mwaka mzima, sio kwamba walikuwa wanatukuja Jumapili kama tunavyokuja. Wale ilikuwa ni kila siku wanakaa na kujifunza, walikuwa wakai masaa mawili matatu, walikuwa wanakaa muda mwingi. Alafu walikuwa wanajua wanachokiuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanahoji. Baada ya mwaka mmoja wakawa na ya kuitwa Wakristo. Kwa nini? Kwa sababu wakajua Kristo ambaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anamwagiza Paulo kwenda kwa mataifa? Kwa sababu Paulo anajua. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anajua. Ndio maana kuna sehemu anasema Wagiriki wanataka hekima. Wagiriki wanataka hekima. Kama wanataka hekima, manake wana hekima. Kwa unapoenda kuongea nao, usiongee nao kama wajinga. Lazima uongee nao kwa hekima. Wana maarifa makubwa ambayo yamefunga macho yao kuona giza. Unataka uende na maarifa makubwa ambayo atafungua macho yao kuona nuru. Kwa hiyo kama ni mwanafunzi wa Kristo, lazima ukae Kristo akufundishe misingi ambayo itakufanya na kukuimarisha kuwafuatia watu wa aina tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Nilikuwa nasoma siku moja kwenye kitabu cha Matendo, akati yule mwanamke ambaye alikuwa na pepo la uaguzi, wakina Paulo walipokuwa wanapita, akapiga kelele akasema, hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai. Ujue yule mwanamke mwenye pepo la uaguzi alikuwa anaaminika kwenye ile jamii. Kwa hiyo alipopiga kelele na kusema hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai, kila mtu ufahamu wake ukastaajabika. Unataka uwajue wakina Paulo ni wakina nani? Kwa sababu yule mwanamke alikuwa na pepo la uaguzi na anaagua kweli. Kwa hiyo watu wakaanza kuwafuata wakina Paulo, lakini sio kwa sababu ya conviction ya Roho Mtakatifu. Lile pepo ulikuwa ni mtego. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa ni mtego wa kupofusha injili ya kweli kuingia kwa watu, kwa sababu wameamini sio kutokana na conviction na msukumo wa Roho Mtakatifu. Imani yao haijatokana na neno la kina Paulo, lakini imani yao imetokana na pepo ambayo lipo ndani ya mwanamke. Ndio maana Paulo akasema funga kinywa mtoke. Maana yake alikuwa anatunza injili inapoingia ndani ya watu iende injili halisi.
Chetu cha leo pepo likipiga hivyo kelele unaweza ukajisifu. Hata pepo linasema mimi ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe injili yako inaminywa isipokelewe katika uhalisi, kwa sababu watu hawatafuata, kwa sababu Roho Mtakatifu ameshuhudia ndani yao, lakini kwa sababu yupo mtu ambaye anamwamini, kumbe mtu ana pepo angeshabikia, akisema si mnamsikia hata huyu mnamwamini. Lakini Paulo akasema funga kinywa umtoke, shut up and get out of her, toka ndani yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa analinda injili ifike katika uhalisi. Kitu gani kilimpa kujua Yesu? Alikuwa mwanafunzi wa Yesu, alikuwa ashafunguliwa macho, alikuwa anaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe thamani ambayo Kristo amekupa. Daudi anasema heri siku moja kwenye uwepo wa Mungu kuliko miaka 1000 sehemu nyingine. Maana heri siku moja kuwa mwanafunzi wa Mungu, kwa sababu unapokaa tu katika uwepo wa Mungu lazima Mungu atasema. Na Mungu akisema utasikia. Na Mungu akisikia jicho limefunguka. Na jicho likifunguka umekuwa mwanafunzi. Ndio maana anasema heri siku Mungu kuliko miaka 1000 sehemu nyingine. Maana hata miaka 1000 nilikuwa sehemu nyingine, macho yangu ni kweli yatafunguliwa, lakini macho yangu hayatafunguliwa katika nuru. Lengo la Mungu ni kuwafanya wanadamu macho yao yafunguliwe. Ndio lengo la kuwafanya kuwa wanafunzi. Mwanafunzi yoyote, kazi ya mwalimu ni kumfungua macho mwanafunzi. Manake kama kanisa litakuwa limekaa kujifunza masaa 6, masaa 7 kutoka kwa Mungu, manake limekataa kufunguliwa macho. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Limekataa kufunguliwa macho. Na kama limekataa kufunguliwa macho, limeua mfumo wa Mungu kuishwa ndani yao. Ndio maana imani huja kwa kusikia. Maana mtu anayesikia, mtu mwenye imani anaweza kufanya mambo makubwa. Sio yeye afanyie, bali ni Kristo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Manake mtu ambaye amekosa kuwa mwanafunzi amekosa kusikia, manake hana imani. Kama hana imani, manake mfumo wake ni yeye, sio Kristo ndani yake. Imeua mfumo wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ni muhimu kanisa kuelewa misingi ya kanisa. Misingi ya kanisa jamani ni kupiga shule. Bwana Yesu asifiwe. Misingi ya kanisa ni kupiga shule. Ndio maana wanasema hakuna watu wanaosoma sana duniani kama Wayahudi, kwa sababu wanajua msingi tangia mwanzo ni kusoma maagizo ambayo Bwana ameachia. Unaposoma, Roho Mtakatifu anakuja katika rema, katika sauti, anayafunua yale ambayo unayasoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu macho yanatakiwa afunguke. Macho asipofunguka, maana yake Kristo hawezi akaishi ndani. Kristo asipoishi ndani, maana yake hatujui tuliyempokea. Kama hatujui tunayempokea, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umekataa maarifa yangu, mimi nami nimekukataa wewe kuwa kuhani. Kwa hiyo uzao wa kikuhani na ufalme haupo, sio kwa sababu Kristo alitaka uwepo, lakini kwa sababu hakuna maarifa ya kuuisha uzao. Ndio maana anasema jicho lako likiona nuru, mwili wako wote utaona nuru. Maana yake uzao unauishwa katika neno la Mungu. Wanafunzi, mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu ambacho nataka nikiongelee, Yesu anasema hivi, kama nuru iliyo ndani yako ikiwa giza. Kitu ambacho nataka uelewe, kumbe nuru inaweza ikawa giza. Hiyo ni hatari kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kama nuru iliyo ndani yako ikiwa giza, if the light in you be darkness, ninyi ni nuru ya ulimwengu, si ndivyo jamani? Kama hiyo nuru ambaye ni wewe akiwa giza, wewe si nuru jamani? Anasema kama hiyo nuru iliyo ndani yako. Maana ukisema mimi ni nuru ya ulimwengu ni kwa sababu ya kufunguliwa macho na nani? Kwa hiyo kama wewe ni giza la ulimwengu, basi ni giza kuu namna gani? Nuru inaweza ikawa giza. Na ndio maana Kristo anachokifanya, anatuhamisha kutoka ufalme wa giza na kutuhamisha katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Si ndivyo jamani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini?
Kwa sababu macho yetu hayajaona. Kwa hiyo macho yanapokaa na kuona, maana yake tunahamishwa. Tunahamishweje? Kwa macho kufunguka, kuona kwamba ndani yetu kuna giza, ambalo hilo giza ni nuru. Lakini tutakapoona nuru, hilo giza litakuwa nini? Litakuwa nuru. Naye alikuja kwa walio wake na walio wake hawakumpokea. Manake nuru tayari ipo ndani yako. Ndio maana nasema naye alikuja kwa walio wake. Usingeitwa kwamba ni wake kama kusingekuwa na nuru ndani yako. Ndio maana nasema kama hiyo nuru iliyopo ndani yako ikiwa giza, manake ndani yako tayari ipo nuru. Hiyo nuru inatakiwa kuishwa na nuru ambaye ni Kristo. Na kuishwa kwa nuru hii ambayo ipo ndani yako ambayo ni Kristo, sio kumpokea Kristo na kukaa. Hapana. Biblia inasema na watu wa Antiokia walipokaa kwenye miguu ya Paulo kwa mwaka mmoja ndipo wakaitwa Wakristo. Maana yake nuru ambayo ilikuwepo ndani yao iliuishwa kwa ufunuo wa Kristo ambao alikuwa ameachilia juu ya Paulo, ili nuru iliyopo ndani yao ipate kuwa nuru, isipate kuwa giza. Sibishi kwamba nuru yako, nuru ya Kristo ipo ndani yako, lakini hiyo nuru giza kutokana na kuto kuona, kutokana na macho kuto kufunguliwa. And that is the cry of Christ. Ndio maana anataka watu wote wawe wanafunzi wake. Kwa nini? Kwa sababu anataka aiuishe nuru ambayo ipo ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anataka aiuishe nuru ambayo ipo ndani, na hiyo nuru ni yeye mwenyewe. Ndio maana anasema yoyote aliye ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Paulo anasema si mimi niishie, bali Kristo ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bali Kristo ndani yangu. Kwa hiyo Kristo amekuja ili kumwamsha Kristo aliye ndani yako. Kristo amekuja ili kuifufua mbegu ya kiungu ambayo ipo ndani ya mwanadamu. Na ndio maana lengo lake kubwa ni kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, kwa sababu anajua katika wao kuwa wanafunzi macho yao yatafunguliwa. Macho yao yakifunguliwa, hawa watu watakuwa wameweza kuelewa nini maana ya kuitwa wanafunzi wa Kristo.
Thank you, Holy Spirit of God.
Na ndio maana kukaa katika Ukristo bila kujifunza hamna kitu, ni zero. Kanisa likakaa katika miguu ya mitume. And the church were under the doctrine of the apostles, receiving the visions, receiving the oracles, receiving the foundations of what Christ has spoken to them so far in 3 years. Ndani ya miaka mitatu mambo alikuwa anaongea nao yakawa yanaachiliwa, yakawa yanaachiliwa. Kwa hiyo mtu akitoka akisema mimi ni wa Kristo, anajua kitu gani anachokisema, anafahamu ni kitu gani ambacho anakitamka. Ni zaidi ya kumwamini Kristo katika ujinga, katika kutokufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Kristo anachofanya, anafanya kazi ya kukufungua macho. Njoo uwe mwanafunzi, njoo uwe mwanafunzi. Anapokuita, unapokuja kwake, haukai na kuanza kupiga mapepo, haukai na kuanza kupiga wachawi. Hapana, kupiga wachawi ni kudogo sana, lakini kujifunza kutoka kwa Kristo ni kukubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Njoo nikwambie, nuru ambayo inaimarishwa ndani yako katika maarifa ya Kristo ni zaidi ya mapepo, ni zaidi ya wachawi, ni zaidi ya shetani. Kwa sababu Kristo yeye alikuwepo, na katika yeye vitu vyote vilifanyaje? Viliumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo nuru ambayo inaamshwa ndani yako ni zaidi ya kila kitu ambacho unakifahamu, kwa sababu ni Kristo yeye mwenyewe ndani yako. Christ in me, the hope of glory. Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hebu anza basi hata tunakusoma Biblia. Soma Biblia. Mwambie Kristo nisaidie. Soma, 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 soma. Roho Mtakatifu nisaidie. Nijalie ufunuo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu bila ufunuo hakuna msingi ambao Kristo anaweza akajenga, kwa sababu Kristo yeye mwenyewe ni ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Christ himself is the revelation. So without revelation he cannot appear. Ndio Biblia inasema Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana. We have never seen God.
But Christ is the image of the invisible God. He yet is covered at the invisible God without inside the human flesh. Bwana Yesu asifiwe. Ukristo ni shule ngumu kuliko physics. Bwana Yesu asifiwe. Ukristo ni shule ngumu kuliko physics, kuliko daktari, kuliko uinjinia. Ni shule ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wamejaliwa kukaliwa na Roho Mtakatifu. Yule aliye mjinga hahitaji kuwa profesa, lakini anamshinda profesa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kubali kuwa mwanafunzi wa Kristo. Kubali kukaa na Kristo. Kristo anasema hivi, Maria amechagua fungu jema ambalo halitaondolewa kwake milele milele, halitaondolewa kwake. Kwa ni nia yangu kama Wakristo tujifunze ufunuo wa Yesu Kristo, na hakuna darasa ambalo halina steps. Kwa ninavyosema, tafuta ndani yako katika Roho Mtakatifu kujua mfumo mzima ambao Kristo anaanza kukufundisha. Kama unaanza la kwanza, kama unaanza chekechea, kama unaanza darasa la pili, la tatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue ukifika sekondari unakuaje, ukifika form 6 unakuaje, ukifika chuo unakuaje, ukiwa profesa unakuaje katika Kristo. Ni shule. Kama watu mpaka leo wanatafuta tu madawa ya magonjwa, hivi unafikiri rahisi kumjua Kristo? Kama tu dawa ya ukimwi inasumbua, unafikiri ni rahisi kumjua yeye ambaye alifanya vitu vyote viwepo? Yeye ni zaidi ya vyote. Kwa lazima tunaomtafuta tujijengee fikra ya kujua kitu gani tunakitafuta. Uhai wetu pamoja na Kristo, maana Kristo amefichwa, amefichwa, amefichwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama. Kuna watu wanalala hapa. Haleluya. Nataka umwombe Mungu akusaidie hekima, akusaidie maarifa, akusaidie ufunuo katika yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hana upendeleo. Yeye anagawa kwa watu wote without measure. Biblia inasema, and the Spirit is poured on us without measure, without measure, without measure. Bwana Yesu asifiwe. Roho anaachiliwa ndani yetu bila kipimo. Kwa tunapoenda kuomba, Roho Mtakatifu anaachiliwa ndani yetu bila kipimo.
I need you.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nione kila mtu anaomba. Nataka nione kila mtu anaomba. Unapoingia kuomba, unapochakalika, kuna kitu kinatokea ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mizigo mingine uibebi huku umekaa. Lazima usimame afu ndio ubebe. Ndio jinsi ilivyo kwenye maombi. Kwa kuna mtu saa zingine anaomba, anarusharusha miguu, sio kwa sababu anapenda, kuna kitu anasukumana nacho katika ulimwengu wa roho.
We praise your name today.
Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mikono yako juu.
We honor you in this place. Glory to you, Jesus. Lord, we need you, Lord, yes.
Tunakuhitaji Bwana Yesu.
Nobody can satisfy but you,
Rakosotoroboseriedoroboko. Osokorobosenderebosa.
Lord, we cry out
Ropokotorobosika. Riatorobokorobosika. Riandorobokorobosika. Rabosorobokoya. Rapapaya mandora. Rapaya bakanda. Rapaya matorobosa. Yapaya kotaya. Yapaya kataya. Rapapapapa. Shakataya mandora. Shaka. Hebu endelea kuomba. Mwambie Bwana kwamba unahitaji neema. Mwambie Bwana kwamba unahitaji neema. Mwambie Bwana kwamba unahitaji neema. Rapo shaka ya monda. Yabo shaka.